Baadhi ya wakazi wa Tabora wameiomba jamii kuendeleza ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya dola katika kuwafichua wote wamejihusisha na uhalifu wa upigaji rungu, uvunjaji maduka na ujambazi wa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali mkoani humo. Wamesema wananchi wana mchango mkubwa wa kudhibiti uhalifu kwa kuwalea watoto katika maadili mema na kutoa taarifa za wahalifu kwenye vyombo vya dola ili waweze kuchukuliwa hatua. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka mkoani Tabora ametutumia ripoti ifuatayo.
Kikundi kilichojiita Changia Dawati Dogo Asikae Chini ni miongoni mwa kikundi kilichotajwa kuwa tishio kiusalama hapa mjini Tabora.
Ukikutana nao nakwambia mama, haya changia dawati dogo asikae chini. Una maana mpe ulicho nacho, ukiwa na simu hata kadogodogo hata ka Nokia hawakataki, wanataka simu zilizokuwa bora hizi za kwenda WhatsApp nini, hiyo ukimpa anakuacha, unakuwa huru.
Baadhi ya wananchi wanahitaji mikakati inaweza kusaidia kudhibiti vitendo hivyo.
Ulinzi uwekwe mkali zaidi na wananchi tushirikiane, na sisi wazazi ndio tunaowalea watoto wetu vibaka.
Wale ambao si bodaboda na kama ni bodaboda, wale ambao hawaegeshi kwenye vituo halali vilivyoainishwa na manispaa waingie kwenye vituo vilivyoainishwa, kwa sababu wale uwezekano wa kuwa ndio wahalifu au kushirikiana na wahalifu ni asilimia kubwa sana.
Kumbe hata mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora anazo taarifa kuhusu kikundi hicho.
Kwa hiyo RPC na wenzake tukaende kwanza na mawakala wa mpango huu walioko hapa, waone kwamba na watu wale ambao tunajua kwamba ni wanufaikaji na wafanikishaji wa mpango huu. Wote habari Tabora tutaitwa waondoke, lakini tubaki salama.
Tayari utekelezaji wa agizo hilo umeshaanza na katika sakasaka ya jeshi la polisi limewanasa vijana 17 wanaotuhumiwa kujihusisha na kikundi cha Changia Dawati Dogo Asikae Chini,
ambao wanajihusisha na matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba mali za watu. Wanajihusisha pia na matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu na kujeruhi, na wamekuwa wakitumia jina maarufu la wasichana wadogo.
Sakasaka hiyo pia imewanasa waganga wa tiba asilia wanaopiga ramli chonganishi na wanaotoa dawa za kinga kwa watu wanaojihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali.
Mojawapo ya sababu kubwa inayochangia kuwepo kwa matukio haya ya kikatili kwa watu wazee